Yes, and leo nimekuletea maraisi sita wenye mishahara mikubwa zaidi barani Afrika. Watu wengi tumekuwa tukijiuliza, je, rais ana mshahara kweli? Ngoja nikupe madini ya Jumatatu. Rais ni kweli bana ana mshahara, lakini inategemea na kanuni za nchi anayoiongoza. Ngoja nikupe marais wa sita wenye mishahara mikubwa sana barani Afrika. Namba 1, Paul Biya wa Cameroon. Ana miaka 39 madarakani, akiwa na kipato ama analipwa zaidi ya bilioni 1 kwa mwezi, na ndo rais wa kwanza mwenye mshahara mkubwa zaidi barani Afrika. Mfalme Mohammed wa Morocco amekuwa madarakani takriban miaka 23 kuanzia Julai 23, 1999 mpaka sasa. Anasemekana kuwa mfalme tajiri zaidi barani Afrika na wastani wa dola bilioni 2.1, huku mshahara wake wa kila mwezi ni zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Namba 3, Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini. Yeye ni rais wa tano na wa sasa wa Afrika Kusini. Baada ya kuchukua madaraka mnamo 2018, ni miongoni mwa viongozi wanaolipwa zaidi ulimwenguni, akiwa na mshahara wa zaidi ya milioni 500 za Kitanzania. Namba 4, Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda. Amekuwa rais tangu mwaka 1986 na alishinda awamu nyingine dhidi ya aliyekuwa mpinzani wake Bobi Wine. Katika uchaguzi wao wa hivi karibuni, anapata kiasi cha zaidi ya milioni 400 kama mshahara wake. Namba 5, Abdelmadjid Tebboune wa Algeria. Yeye ni rais wa 8 na wa sasa wa Algeria. Baada ya kuchukua urais mnamo 2019, anachukua mshahara zaidi ya milioni 300. Unaweza ukawa unajiuliza, hii inawezekana? Ngoja nikutoe hofu. Hii inawezekana. Namba 6, Uhuru Kenyatta wa Kenya. Ni mtoto wa rais wa kwanza wa nchi hiyo. Alishika wadhifa wa urais mnamo mwaka 2013 na ni rais wa awamu ya 4 na ya sasa nchini Kenya. Alitumikia bunge tangu mwaka 2002 mpaka 2013 na kuwa naibu waziri mwaka 2007 mpaka mwaka 2013. Ana jumla ya zaidi ya milioni 300 za Kitanzania kwa mwaka. Sasa unaweza ukawa unajiuliza, this time around, hii inawezekana? Instagram, Facebook, Twitter kama Epic TV Tanzania.